Tuanze na habari za kitaifa ambapo tunaelezwa serikali imeeleza kusudio la kubadilisha viwango vya tozo ya ushuru kwa wafanyabiashara wa mkaa ili kuwabana wasafirishaji wa zao hilo la misitu ndani na nje ya nchi, hatua ambayo itapunguza kwa kiasi kikubwa uharibifu wa misitu unaotokana na ukataji ovyo miti unaotishia hali ya jangwa. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Tamko hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mali Asili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe wakati wa ufunguzi wa warsha iliyowashirikisha wadau mbalimbali wa mazao ya misitu kwa lengo la kujadili namna bora ya kupunguza matumizi ya nishati ya mkaa na usimamizi endelevu wa mazingira nchini. Profesa Maghembe amebainisha kuwa usafirishwaji wa mkaa umekuwa ukiongezeka kwa kasi huku wahusika wakibuni njia mbalimbali zikiwemo zinazotumika kusafirisha bidhaa hiyo nje ya nchi.
Moyomosi na maeneo yale ya magharibi ya Tanzania, mkaa unachomwa unapelekwa Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, na huku mashariki unapelekwa huko nilikosema.
Profesa Maghembe akisoma hotuba kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuni na mkaa unaozalishwa ni vyanzo vikuu vya mapato kwa wananchi wa vijijini na mjini, ambapo kwa mwaka 2012 biashara hiyo ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 1.6 sawa na dola bilioni 1, huku wataalamu wakionya kuwa kama hakutakuwa na mabadiliko ya kutafuta nishati mbadala, mahitaji ya mkaa yatafikia tani milioni 500 ifikapo mwaka 2030 ukilinganisha na tani milioni 2.4 zilizotumika mwaka jana.
Kabisa hatujafanya juhudi ya kutosha ya kutafuta nishati mbadala, na nishati hiyo sio lazima tuondokane na mkaa kabisa, ila tubadilishe malighafi ya kutengenezea mkaa.
Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba ameeleza kuwa katika kuhakikisha mbinu ya kutafuta nishati mbadala inafanikiwa, wizara yake inaanzisha tuzo ya wajasiriamali watakaoweza kubuni teknolojia ya utengenezaji wa nishati mbadala isiyotumia miti. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.